Mambo vipi mtazamaji wa Rabbi TV? Hii ni Dondoo Michezoni. Mimi ni Said bin Said, niko na Pancras Samson hapa bwana, tunazungumza mambo yote ya kimichezo, na leo hii bwana tunazungumzia swala la Adolf Mtasingwa kuongeza mkataba mpya ndani ya kikosi cha Azam FC. Jana bwana wamemtangaza Adolf Mtasingwa kuwa ataendelea kusalia kwenye kikosi cha Azam FC mpaka 2027. Maneno yalikuwa mengi sana juu yake, alibakiza mkataba miezi 6, lakini ikasemwa moja klabu kubwa hapa Tanzania wamemalizana naye na pengine kwenye dirisha dogo msimu huu ambapo Januari hapo pengine labda angehamia kwenye klabu hiyo kubwa ambayo inatajwa alikuwa shamalizana naye na alishasaini mkataba wale, lakini jana bwana Azam FC wametangaza kuendelea naye na atabaki hapo mpaka 2027. Pancras, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Shwari kabisa.
Uhakika ndugu yangu.
Adolf Mtasingwa bwana, mambo yalikuwa mengi sana, watu walizungumza mengi sana kuwa pengine labda dirisha dogo ndani ya msimu huu ambapo ni mwezi wa 12 mpaka wa kwanza hapo, labda ataenda kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hiyo ilikuwa iko wazi kabisa kuwa Mtasingwa alikuwa anahitajika katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini kwa bahati nzuri kwa Azam ameongeza mkataba kusalia hapo mpaka 27. Kwanza unamzungumziaje Adolf Mtasingwa ndani ya kikosi cha Azam FC?
Unapokuwa unamzungumzia Adolf Mtasingwa, unamzungumzia kiungo anayecheza dimba la chini, kwamba ni kiungo mmoja bora sana ambaye tumeona kazi yake kwenye season iliyopita, lakini tumeona kazi yake kwenye pre-season, tumeona kwenye hii game ya ngao za jamii. Umeona ni jinsi gani mchezaji ambao kweli ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kujibu, ana uwezo wa kutoa pasi, pia ana work rate kubwa sana uwanjani. So ni mchezaji mzuri. Kwa ni mimi naona ana haki ya kugombania na hizi timu kubwa kwa sababu ana uwezo wa kucheza timu yoyote, anaweza akaingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa naweza nikamzungumzia nikasema Adolf Mtasingwa kwamba ana haki ya kuwaumiza vichwa hizi timu kubwa, ukiangalia Yanga, Azam pamoja na Simba. Ana haki ya kuumiza vichwa hizi timu, yes.
Yes, mambo alikuwa mengi sana, labda Pancras, pengine labda usajili wa Aziz Andabwile ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, labda pengine labda Yanga akaona ni bora waachane na dili hilo kwa sababu kijana amekuja bwana mdogo kutoka ilikuwa Singida Fountain Gate, sio? Ambapo hivi sasa inaitwa Fountain Gate. Alikuwa kule, alikuwa bora sana kwenye safu ya kiungo, Yanga akamsajili na amekuwa bora, anatumika kama beki wakati, kuna kipindi kama anahitajika hivyo, lakini kuna kipindi anacheza kama kiungo wa chini ambaye anasaidiana na Khalid Aucho pale kwenye kiungo namba 6, ambapo kama unakumbuka yupo pia Jonas Mkude kwenye eneo hilo, lakini vile vile Abubakar Sure Boy pia yuko pale Salum, na pengine labda ujio wa Andabwile ndani ya kikosi cha Yanga, labda usajili wa Adolf labda ndo ukafifia moja kwa moja na Adolf kuona labda anaendelea ni bora zaidi aendelee kubaki katika kikosi cha Azam FC.
Lolote linawezekana kwenye akili ya mchezaji, lakini mimi binafsi naangalia Adolf Mtasingwa kwa mfano, angekuwa ametinga kwenye kikosi cha Young Africans, alikuwa yani watu ambao walikuwa na uwezo wa kwenda kupambania namba ni yeye pamoja na Khalid Aucho. Au wengine mimi naona Adolf Mtasingwa kuna vitu amewazidi. Ukimchukua Jonas Mkude ukilinganisha na kipimo cha umri pamoja na work rate ambayo anaionyesha uwanjani kwa sasa pamoja na kile kitu ambacho anakitoa Adolf Mtasingwa ni vitu viwili tofauti. Vile vile ukija kumwangalia Azizi Andabwile ni mchezaji mzuri, sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri na mheshimu, lakini ukiangalia kazi ambayo anaifanya Adolf Mtasingwa akiwa na kikosi cha Azam FC, unaona kuna kazi kubwa ambayo anaifanya sana Adolf Mtasingwa kumkompea na huyu Azizi Andabwile. Azizi Andabwile kama unakumbuka ni mchezaji ambaye ametoka kwenye hizi timu, kwa mfano amecheza Boma FC, pia amecheza Nyasa Big Bullet ya pale pale Malawi, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa amezoea kucheza kwenye eneo lake la kama namba 4 na sio namba 6 kama saizi ya Young Africans pamoja na Singida Fountain Gate ilikuwa inamchezesha. Kwa unaona kwamba ni mchezaji ambaye mwenye eneo alisia zaidi ya kuicheza na angeicheza kwa ufasaha mkubwa sana. Mimi naona ni Adolf Mtasingwa. Lakini siwezi nikasema kwamba ujio wa Azizi Andabwile ndio umemzuia Adolf Mtasingwa kuja kusaini Yanga. Lakini mi naona kuna namna hizi vilabu vyetu vinakosea kufanya usajili ambao uko open. Kila mtu anajua kwamba Yanga amefanya mazungumzo ya awali na Adolf Mtasingwa, kwamba Simba pengine amefanya usajili wa awali, mazungumzo ya awali pamoja labda na Yusuf Kagoma. Hichi kitu cha kutokuwa na usiri kwenye scouting ya wachezaji ndio kinatufanya tu tunaingiliwa na timu. Yaani kwa mfano Yanga alikuwa anamhitaji labda Yusuf Kagoma.
Simba akasikia kwamba Yanga imefanya mazungumzo na Yusuf Kagoma. Kwa Simba anaenda kuingilia kati, anafanya malipo kabla ya Yanga kufanya malipo ya Yusuf Kagoma, na anatoa dau kubwa zaidi ya lile ambalo Yanga alikuwa amezungumza na Yusuf Kagoma. Kwa hichi kitu cha kutokuwa na usiri kwenye scouting yetu ya wachezaji ndio kinatufanya tu tuna migogoro ya kugombania wachezaji. Yes, ukimzungumzia huyu yes, tuseme nani Mtasingwa, unaona kuna namna fulani hivi kwamba Yanga alikuwa ameshindwa kuwa na usiri, ingawa jambo alikuwa wazi kabisa, lakini zilikuwa za ndani, lakini ambazo watu walikuwa wameshazinasa, mapaparazi walikuwa wanajua kwamba Adolf Mtasingwa alibakiza miezi michache kufikia Januari kwenye dirisha dogo anaweza akatimkia da Young Africans, lakini Azam FC wameona kwamba bado wana mahitaji na Adolf Mtasingwa, kwa hiyo wameona bora wafanye watoe ofa nono zaidi kwa Adolf Mtasingwa na kuongeza mkataba na mchezaji wao. Kwa unaona kabisa kama Yanga watamhitaji tena Adolf Mtasingwa, inabidi wakae mezani na Azam FC. Kwa unaona jinsi gani kwamba walishindwa kufanya siri ya scouting yao ya kumhitaji mchezaji mpaka timu inaingilia kati.
Pancras bwana, kumekuwa na matatizo mengi sana ya kimkataba hususan katika soka letu la Tanzania. Wachezaji wengi wanakuwa na migogoro na timu zao ambazo wanatoka. Ukiangalia mgogoro wa hivi karibuni ulikuwa ni Awesu Awesu dhidi ya KMC, lakini na Simba. Simba ilionekana kama haijatumia busara, yani tuseme ile so busara, tuseme sheria ambazo zipo kwamba waende kuongea na KMC kwa ajili ya kufanikisha usajili wa mchezaji huyu, lakini kwa bahati mbaya Simba walimfuata mchezaji wakamalizana naye, wajaenda KMC, mambo yakawa mengi, lakini sheria ikawa iko wazi. KMC wakashinda kesi na hivi sasa KMC wanasema kuwa kama Simba wanahitaji saini ya mchezaji huyo, basi waende mezani na waende na milioni 200 ili kuweza kumchukua mchezaji huyo. Lakini kwenye mkataba wake ilikuwa inasemwa kuwa kama kuna klabu inamhitaji hususan kwenye hizi klabu kubwa za Simba na Yanga, basi waende mezani, watalipa milioni 50 ili mkataba wake ulikuwa unasema hivyo ili aweze kuondoka. Lakini kwa bahati mbaya ametumia njia ambazo sizo. Mwisho wa siku mchezaji sheria inaonekana iko open. KMC wamemkaribisha tena kwenye kikosi chao, lakini yeye mwenyewe mchezaji hahitaji kuchezea KMC. Mambo yamekuwa mengi sana, labda pengine kwa Mtasingwa, kama ni kweli amesaini mkataba wa awali na Yanga, kama kweli amesaini mkataba wa awali na Yanga, uone kama itatokea baadaye sintomfahamu kutaweza kumuingiza matatizoni huyu mchezaji.
Ukizungumzia mkataba wa awali hauna kosa kisheria. Yaani unaweza ukasaini mkataba wa awali na timu hata 10. Lakini timu ambayo wewe utaona kwamba ofa yake nono zaidi ndipo unaweza ukatimkia huko. Lakini kama walikupa kishika uchumba, naweza nikasema kama walikupa kiasi kadhaa cha fedha, wakikihitaji kiasi chao cha fedha, una haki ya kukirudisha. Kama hutokirudisha, ndio hapo wanaweza kukufungulia kesi ya kuleta kizuizi kwenye kile klabu ambacho umeenda. Lakini kama umefanya mazungumzo mazuri na klabu yako, bwana, unasema ofa yenu mlionipa mimi naona haijanifaa zaidi, au mimi naona kwenye kikosi chenu mimi sitoweza kuja kupata namba moja kwa moja, nimeamua niende kwenye timu hii, lakini kitu chenu ambacho mlinipa ni hichi hapo. Kunakuwa hakuna kosa wala kunakuwa hakuna kesi. Lakini kama utakuwa unaendekeza tamaa kwamba ulipewa kishika uchumba na umetimkia kwenye timu nyingine alafu wanahitaji kile kishika uchumba chao unawazingua, ndo hapo kutakuwa kuna changamoto ya timu kukuletea kizuizi kwenye kile klabu ambayo wewe umeenda. Kama tumemwona kama Yusuf Kagoma amesaini mkataba wa awali na Yanga lakini akatimkia Simba, lakini kwamba inaonekana kuna kiasi Yanga walikuwa wamempa, na ndio maana Yanga wamepeleka kesi kuweka kizuizi cha Yusuf Kagoma kwenda kucheza Yanga. Ukiangalia kesi ambayo ipo ya Yusuf Kagoma na Simba, huu mgogoro ambao upo sio kwamba Kenali Singida Fountain Gate ndio ameshtaki, bali Yanga ndio amemzuia Yusuf Kagoma kwa sababu anakishika uchumba chao ambacho walishakwisha kumpa.
Sawa sawa bwana, kishika uchumba ni kusema ukweli yamekuwa ni jambo ambalo wachezaji wengi huwa wanafanyiwa hivyo. Yaani klabu inakuja na kuapproach ili kuweza kupata saini yako, na pengine unakupa kiasi kidogo cha fedha kwa ajili ya kukushawishi kuja kwenye klabu yako, lakini kwa bahati mbaya labda kuna ofa nono unaipata.
Yeah.
Sasa kile kishika uchumba kinakuwa tatizo, lazima ukirudishe ili mambo mengine yaendelee. Lakini wachezaji wengine wanakuwa tayari pengine washakula hiyo pesa.
Umalizane.
Sasa kurudisha pesa inakuwa ni tatizo, mwisho wa siku inapelekea kunakuwa na migogoro ya hapa na pale. Kwa hiyo kama kuna mikataba ya wale ambayo imesainiwa, basi wachezaji wahakikishe wanasimamia katika msimamo wao. Kama kuna ofa nyingine ameipata, basi ahakikishe hiyo ofa kama anaikubali, maanake arudishe pesa ambazo amekula za klabu nyingine ili mambo yaweze kuwa mazuri. Hadi kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Ulikuwa nami Saidi bin Saidi, nilikuwa na Pancras Samson hapa bwana. Tulikuwa tunamzungumzia Adolf Mtasingwa ambaye ameongeza mkataba wa miaka 2 kuendelea kusalia Kunako klabu ya Azam. Hadi wakati mwingine, bye bye kwa sasa.